Nyie Wizara ya Afya, acheni usenge wa mama zenu wakati wanafirana na baba zenu. Ile fake news mmeitoa, alafu mnakuja kusema kwamba AI, alafu umefunga comment. I wanna tell you this motherfuckers, mfunge mikundu za mama zenu jamani. Hivi vitu viko very serious. Hakuna Mtanzania mjinga. Nyie kujua AI. Msije kuongea kuandika vitu vya kipumbavu kabisa. Wizara ya Afya mnajiita si wizara, sio wizara ya afya, wizara ya maafa, wizara ya maafa. Wanasema mwe mnaongea mnabakisha, mwe mnaongea mnafanyaje? Mnabakisha, mnajisahau sana. Dunia hii ni ndogo sana, lakini ni pana sana. Na sasa hivi Watanzania na ambao sio Watanzania, wanaosoma, waliosoma na wasiosoma, wote tunajielewa. Hamwezi kuja tu kiboya kwamba I see with that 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 that. No, no, no. Acheni vitu vya nonsense. Wizara ya Maafa, wizara ya kuua watu nyie, wizara ya vilanga. Tunatoa serikali madarakani na tutawaaibisha, tutawajibisha kwa mujibu wa sheria. Ambaye anasimamia Wizara ya Afya na wafanyakazi wote. Sijui utasema mimi sikujua, sijui ni bosi wangu, wote tutawajibisha kwa mujibu wa sheria. Nyie mnafikiri kwamba unajua kutoa serikali is not easy. It's easy when it comes something like that. Inapo vitu vya kuuana, kuteka na kufanya vitu vingine, it's very easy, na tutawanyoosha sana. Mlipofanya sio poa kabisa. Watanzania sio wajinga, we are not stupid. We are not. Sisi Watanzania tunajielewa na tuna akili zetu timamu. AI imeijua jana, alafu tunakuja mnakaa kuivamia vamia. Acheni mambo yenu ya kisenge kabisa. Acheni. Huyo mama yenu kuna vile anatuma na anafirwa. Mbona nimewapa tu watu wengi sana ameiona. Ametoboa mpaka kinembe mbwa nyinyi.